Deuteronomy 28 verse 1 to 14.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14.
Inasemaje?
Kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. Baraka hizi zote zitakuja juu yako na kupata.
Nataka usikie hapo ameanza na kusema kama you will follow my commands, you will observe the covenant details. This is what is going to happen. And let me tell you, hii scripture nataka kwa Biblia uiangalie vizuri, we underline, maana Mungu ameniambia this is the words we will use the year 2025 to speak to anybody who will be under covenant platform.
Amen.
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 Hii ni maneno hata wewe unatusomea umaki hiyo scripture, maana tutaisoma every Sunday, ya first Sunday of every month, Covenant Sunday service. That will be the scripture ambao nitakuwa nikisomea watu wote ambao watakuwa under covenant platform.
Amen. Aha. Aha.
Amen. And I can tell you for free, your life shall never remain the same again.
Amen. Amen.
Mi naona mamilionea hapa.
Amen.
Naona mtu anatolewa kwa kibanda ya sukuma, anawekwa kwa supermarket, anapatiwa kampuni.
Amen. Amina. Amen.
Covenant itamuinua.
Amen.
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 Anasema mtakapotii mambo haya, hivi ndivyo atafanya. Mstari wa pili,
Baraka hizi zote zitakuja juu yako
baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata
na kukupata kama ukimtii Bwana Mungu wako.
kama utatii Bwana Mungu wako.
Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani,
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
uzao wa tumbo yako utabarikiwa,
na mazao ya nchi yako na wanyama wako wachanga na wakufugwa,
na mazao ya nchi yako na wanyama wako. Aha. Aha. Aha.
yaani ndama wa makundi yako ya ng'ombe, wana kondoo wa makundi yako, kapu lako na vyombo vyako vya kukandia vitabarikiwa.
Endelea. Yes. Aha. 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 Endelea.
Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utakapokuwa ukitoka.
Bwana atashibisha adui wainukao dhidi yako
Aha. Bwana atakabiliana na adui anayoinuka kinyume na maisha yako,
na kushindwa mbele yako.
na watashindwa mbele yako,
Watakujia kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
na watakuja kwa njia moja, lakini watasambaratika mbele yako kwa njia saba.
Bwana ataangiza baraka juu ya ghala zako
Na Bwana ataangiza baraka juu ya ghala zako
na juu ya kila kitu utakachonguza
na juu ya chochote utakachonguza kwa mkono wako.
kwa mkono wako. Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi anayokupa.
Aha. Mungu atakubariki katika nchi atakayokupa,
Bwana atakufanya kuwa taifa lake takatifu,
na Mungu atakufanya kuwa taifa lake takatifu.
kama alivyokuzidi kwa kiapo, kama ukishika maagizo ya Bwana.
Aha. Kama aliposema kwa kiapo, covenant. Covenant. Kama mlipoingiana kwa kiapo, covenant. Aha.
Kama ukiishika maagizo ya
Kama utafuata covenant details ile ambayo umesema
Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake, kisha mataifa yote ya dunia
ya Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake. Aha.
wataona kuwa unaitwa kwa jina la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.